Jumamosi njema, Jumamosi ya baraka. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikijua ya kwamba wikendi ni kama tu imeanzia hiyo jana, maana tuliweza kuwa na sikukuu ya Mashujaa ambapo ninaamini ya kwamba uliweza kujifurahisha, ukaweza tu yani kukaa tu mahali ukaweza na kujivinjari vizuri, lakini ninaamini au kuweza na kupotoka, yani au kuweza na kusherehekea kwa jinsi ambalo haiwezi ikampendeza Mwenyezi Mungu. Ni asubuhi ingine Jumamosi ambapo ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini ya kwamba baraka utaweza kuzipokea kwa wingi. Karibu.
Mtazamaji wangu na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena, na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni wa kwanza mstari ni wa 15, na tukapate kuomba kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa neno lako nisimamapo kama chombo kulinena na kuomboka nitumie, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukajifunze kuhusu tabia. Na tunaponena kuhusu tabia, tabia ni nini? Tabia ni mwenendo wa mtu, jinsi anavyoongea na kutenda mambo, jinsi binadamu anavyoongea, jinsi anavyotenda mambo, jinsi anavyovalia, jinsi anavyotembea. Hayo yote ni mambo ambayo hudhihirisha tabia ya mtu. Na asubuhi ya leo naomba tukaangazie tabia ya Mkristo wa kweli. Na kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, mlango wa kwanza mstari wa 15, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Aliyetuita alivyo mtakatifu, neno la tuimiza nasi wa Kristu tukapate kuwa watakatifu. Na ndio maana nimetangulia kusema tabia ya Mkristu wa kweli. Iwapo mimi ni Mkristu wa kweli, ule utakatifu unahitajika ni udhihirishe vyema. Niwe na mwenendo ambao unadhihirisha Ukristu ndani yangu. Tunaendelea kujifunza ndiposa hili somo likatusaidie jinsi tutaishi maisha ya uteule mbele za Bwana, kwa maana sisi ni Wakristu wala ambao tulikombolewa kupitia damu la Yesu Kristu. Tuliokolewa kwa dhamani kubwa sana, na ni umuhimu wetu tutunze ule Ukristu kwa tabia yetu, jinsi ninavyoonekana, mtazamo wangu wa kila siku, jinsi ninavyovalia, jinsi ninavyoongea, vikundi ambavyo nashiriki navyo, hakika haya mambo yatadhihirisha tabia yangu. Na iwapo mimi ni Mkristu, jambo la kwanza lazima nidhihirishe kuzalika mara ya pili, niwe nimezaliwa mara ya pili. Na neno la Mwenyezi Mungu lasema haje kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho. Nasi tulizaliwa, hapo kuna kuzaliwa kwa ubatizo.
na kumkubali Yesu Kristu awe Mwokozi wa maisha yetu na kudhihirisha mienendo ambayo ina tabia njema. Jambo ile ingine ambalo tutadhihirisha katika Ukristu na haswa katika ile tabia ya Mkristu ni kuwa na roho njema, roho ya kusaidiana, roho ya kutenda mema, na zaidi ya yote kuwa na Roho Mtakatifu akutusaidie kama Wakristu, atusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Je, tabia yako? Naomba tunapoendelea kujifunza hili neno, tujitafakari tabia letu la kila siku. Inadhihirisha Ukristo ndani yetu? Jambo ile ingine ambalo litadhihirisha ama ni dhihirisho ya Mkristu, tabia njema ya Mkristu ni kuwa na matendo mema ama utu wema. Matendo mema ya kusaidia maskini, matendo mema ya kujitolea haswa hata katika kazi ya Mwenyezi Mungu, matendo mema na utu wema. Jambo lingine ni kushirikiana pamoja katika jamii, katika familia, katika eneo la kazi, katika taifa, kushirikiana pamoja. Mkristo wa kweli ni yule ambaye hana choyo wala ubinafsi kwa wengine, awapenda watu wote sawa, hujitoa katika kazi ama hujitoa kwa muda wake, kwa mali yake, katika kila moja pasipo ubaguzi. Hana ubinafsi kamwe, ana ushirika mwema na wengine. Waibrania mlango wa 13 mstari wa 16, neno la Mwenyezi Mungu latuambia hivi: lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi hupendeza mbele ya Mungu. Tusisahau kutenda mema, kuwa na ushirikiano kwa pamoja, kutendeana mema, kudhihirisha ile tabia ya Mkristo wa kweli. Na zaidi ya yote, iwapo sisi tunao tabia ya Mkristo wa kweli, tusije tukasahaulika kutoa dhabihu kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, tumeokolewa kwa gharama na tukafanywa kuwa wana katika ufalme wa Mungu, tukafanywa kuwa wafuasi ama Wakristo. Kwa hivyo ni jukumu letu tutunze tabia yetu ya kila siku, tulitunze mienendo yetu, maneno ya kinywa changu, maneno ya kinywa chako, jinsi ninavyovalia nadhihirisha Ukristo ndani yangu. Mpendwa mtazamaji wangu, tutunze Ukristo tukifahamu Mungu mwenyewe atupenda na uwapenda wote wampendao. Na zaidi ya yote, iwapo Mungu atupenda na wapenda wampendao, hatutadhihirisha kumpenda Mungu iwapo tabia yetu si jema machoni pake, iwapo mienendo yetu si jema machoni pake. Kwa hivyo tusawazishe tabia yetu, tusawazishe mienendo yetu, naye Bwana ataendelea kuwa pamoja nasi. Bwana ataendelea kutupenda, na hakika tutaendelea kudhihirisha ule upendo na jinsi tulivyokombolewa na Mungu kwa gharama kubwa zaidi. Wacha Bwana akatubariki na akatuonee neema, na zaidi ya yote akatuwezeshe katika hii safari ya wokovu. Na Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Atuombe. Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sauti yako, ifuate, na zaidi ya yote neno lako liwe na mazao Tupe kugeuza mienendo yetu, tabia zetu ya kila siku, ndiposa tudhihirishe Ukristo ndani yetu. Asante kwa maana siku yote utakuwa pamoja nasi hadi masaa ya jioni. Hatutakuwa na budi kuendelea kulisifu na kuliinua jina lako. Na ni kwa Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Tumeweza kufundishwa juu ya tabia ya Mkristo. Ninajua ya kwamba kutokana na hilo fundisho umeweza na kujua ni tabia ngani ambalo unafaa kuwa nayo. Tabia ni kitu ambacho hakiwezi kikawekelea mtu yeyote yule. Maana kutokana na tabia yako unajipa jina. Kutokana na tabia yako unaweza hata na kuheshimika. Kutokana na tabia yako, mwenendo wako, maana tabia ni mwenendo. Huwa unafanya nini? Huwa unaenenda pia vipi mbele za watu? Unatembea namna gani? Unafaa namna gani? Lakini kulingana na vile ambavyo hilo neno tumeweza kuletewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ninajua ya kwamba umeweza na kusaidika. Na kama kuna mahali umeweza kuona ya kwamba ulikuwa umepotoka, tabia zako kama Mkristo zilikuwa tu hazieleweki. Ninajua ya kwamba utaweza na kujirudi na utaweza kuangalia ni wapi ambapo umeweza na kukosea, na utaweza na kurudia hiyo tabia njema ambayo ni ya Mkristo, ili kutokana na tabia zetu tusije tukafanya jina la Kristo kuweza na kutukanwa. Tabia zetu ziko namna gani? Ni siku ambayo kuna wale wenzetu, dada zetu, ndugu zetu ambao hata kwa saa hii ninajua ya kwamba mna njia ndani kwa sababu ya kwenda kanisani. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu awabariki na kwa watumishi wote ambao mtakuwa mnahudumia kanisa lake takatifu. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu na Roho wake akaweze na kuwatumia vilivyo. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa yani mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, na wengine mnawasindikisha kwa siku ya leo. Ni maombi yangu tu Mwenyezi Mungu akaweza na kuwafariji, na wale wote ambao mna sherehe za kusherehekea tu, huwa ninawakumbusha kwamba mkaweze na kufurahia na kusherehekea kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.